Ladies and gentlemen, this is DrOfwenekeTonight. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke is my name. Alongside my music doctor, the one and only DJ Ian, live on the show. And of course, tonight we host the one and only of the top content creators, of course, a prankster. Ladies and gentlemen, the one and only Vindee live in the house. Now, ukaamua ukasema hii ni idea.
Ngoja kwanza kidogo. Kuna kitu nilisahau. Unajua kila kitu unafanyanga si lazima uweke maombi. So nilisahau kuomba bana.
Ebu omba.
Lakini let's make it short, my boy. Kamera yangu ni gani ama hii?
Kamera yako ndio hiyo.
Ni hii.
Ndio hiyo.
So hey chat, acha niweke kwa maombi. So napiga tu asante Mungu mara tatu.
Ni muhimu.
Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Asante Mungu.
So nikaambia huyu, nikawaambia tulikuwa na Kapi boys fulani anaitwa Maldin na ule Frank, ule anaitwa Frank. So nikajua hizi akili tatu tukileta pamoja, mimi niko na hii pali script na itagonga kando, huyu anaweza niambia hii hapana, fanya hivi.
Kitu
Nikauliza Kapi. Kapi akasema mimi niko sawa bro, we tumesema we tupige. Maldin uko aje?
twende nayo.
Niko sawa. Frank niko sawa. Sasa nikamwambia ndio hivi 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 na hivi, na huyu jamaa amesema atakuja hivi, mpaka nikaingia kwa map ya Afrika. Nikasema kana natoka hivi pali anaweza ingia ni either aingie side ya North Africa huko kwa Nigeria huko, ama aanze na huku chini South Africa, ama aanze na huku kando Angola.
To the west, west.
Haya, nikasema twende nalo. Nikauliza Kapi, uko na nguo yote hapo inaweza raruliwa yenye hutumii? Kanambia iko. Kaambia sawa, leta hiyo nguo. Nikavalisha uboi akakaa. Hapo sasa kuna pali ilikuwa inanishinda nitaanza aje? Ndio hii nguo iraruke nafaa ianze aje? Hapo ndo Frank akanambia it's either huyu boys atoke nje ka jirani ama kwa amekaa umvurute. Kuja ka jirani iwezi juu watu pia wanajua huyu boys. Nishapiga picha na nikapost. Wacha kwa amekaa hapo. Sasa hapo ndikaanza video ya iko sawa, record, tukarekod nini kama nne. Clips kama mara nne tukikata ingiani.
Mara nne.
So ya nne ndo ikaingiana vizuri.
Hii time yote unajua unataka kudanganya dunia.
Hii time pia na risk, na ujue siku chache imepita, ukumbuke nimetoka kutrend,
Maana imetoka.
meno imetoka. Na ukumbuke before hapo nimetoka kutrend ati nimeblock mamangu. Hiyo nilikuwa kwa Obinna. Hapo pia nilikuwa Wakenya ni maprank mara mbili. Hiyo ya mamangu mara tatu. Mara mbili. Hiyo ya mamangu na hii. Juu hapo nilikuwa nataka mamangu asaidike juu mimi najua mamangu. Najua tu akipigiwa hivi simu nimwambie hello ni Vindee. Najua vitu ataongea. So hapo anaweza saidika. So nikienda kwa Obinna, hata ukiuliza Obinna aonyeshane nilimblock wapi, atakwambia hakuona. Nimwambia si unaona Obinna nimemblock. Sasa bahati mbaya mtu mwingine ndo akashika simu. Sasa mamangu hakushika simu.
Kachomeka.
But nikasema hiyo sitaambia watu ni prank. Wacha tu wanitusi, wanitusi, wanitusi. Kuna kubwa nataka kuchora. Hiyo hata nikaambianga kuna boys, photo videographer wangu anaitwa Ingosi. Angekam but hajakam. Nilimwambia nataka kuchora moja kubwa. Hii isipoenda, acha tu sasa niendelee tu kupiga pranks zangu za kawaida.
Na kawaida.
Haya, kuja shati video imeundwa, shati nishararua. Juu shati pia singerarua, watu wangeona hii bado, hii bado.
Rarua nini?
Nikararua shati, Nikapost. Saa hizo nikaedit, nikapost. Kupost video ilienda vibaya sana.
Ukweli na kwani ilienda.
Na watu waku believe media, au watu wa post huko ma IG wapi, kuna mmoja ndo alichukua Nairobi Gossip bado hakupost. Juu najua wanafuatilia, hata waliona ai bado. Haya, ile post watu wakaanza kupost Vindee amechaguliwa. Nilisema kwanza Africa. Speed amekuja, Speed ameenda wapi?
South Africa.
Ameenda Angola.
Kwanza.
Ameenda Angola. So watu wakauliza Vindee kwa wapi? Nikamwambia tulieni. Sasa si unajua pia watu wanasahau haraka. Mimi nikamwambia yes Africa, but mimi ndo wa Kenya.
Mimi ndio
Relax. Haya, sasa tutengenezeni list. Nataka kutengeneza list.
Mmoja akamfaini ukamweka ndani. Alikuwa anajua hii mboka
Watu wenye walikuwa najua ni prank ni hao watu wenye tuko nao kwa hiyo nyumba.
peke yake.
Nyinyi ndo mnajua siri ikitoka. Nyinyi ndo mtaniambia mbona imetoka.
So ulilist wa Kenya wangapi? Kwa sababu mimi najua tu ulilist mmoja akamfine.
Tulianza na majembe.
Yeah, huyu ndo tamchagua kwanza juu kumbuke Unomacha alikuwa ametoka kupiga, alikuwa ametrend. So nikasema nikianza na huyu na watu hawajai niona naye, kuna watu wataamini.
Pick.
Watu kuona Majembe ndo number 1 kwa list. Vindee niongeze kwa list walai.
Nani alikuweza kwa list niambie? Sasa hivi tunaweza wasema. Nani mwingine anataka kuweka kwa list?
Sitaki kuwataja. Bro, jina kubwa watu hadi huwezi amini wanaweza nitafuta. Watu hadi mwenye nishaimwomba picha, ni mtu mkubwa nikimtaja unamjua.
Akakunyima.
Alininyima na ananiambia the next day mimi naenda majuu. Ati anaenda sijui ilikuwa US ama wapi. Hiyo ilipata ka bado ndo nimeanza kukam, sikuwa najulikana. Alininyimanga picha. Akakam. Umekam unakula kiboko yako, kula great yako hapo. Mwingine anakama hivi Vindee, niko na plan, unaona IShowSpeed akam. So unajua ni ile unaifunguanga, unaisoma alafu una mark as unread. Kikuja pate venye hao wanafanyanga ama creators wa chini. Sasa hivyo ndo nilikuwa nawafanyia. Unaona? Venye wanadharau wingi hao ma creators wa chini, hivyo ndo nilikuwa nawafanyia.
Unasema ilikuwa revenge plan.
Kidogo kidogo brands zimeanza kukam. Wasa wanataka kutoa mamita. Yenye ingekuwa Mungu, ingekuwa ni ukweli IShowSpeed amenichagua, sasa hii ningekuwa bilionea. Sasa hivi venye tunaongea bro. Kuna university ikakam wakataka kutoa mita 10. Si tunataka tu ulete IShowSpeed kwa university yetu, tunatoa mita 10. Unaona? Mita 10.
Ukawacha.
Sasa at the siwezi chukua juu unajua si bro.
Hizi chukua juu, hii ni prank mtu wangu.
Kuna msee ako hapa Kilimani, huyu jamaa ni kama ni mwanajeshi Nigeria, but bigi wa wanajeshi. Kanambia, hey bro, I'm giving you $500. 500 USD dollars, hiyo ni kitu 60K, si ndio? Nataka tu niweke kwa timu yako. Kwanza huyo ndo aliniletea idea ya kuunda list. Juu nikasema timu yako? Oh, kumbe IShowSpeed akiselect mtu, huyo mtu pia anakuwa na timu yake.
Na timu yake.
So mimi pia nilete hii kitu ya list. But ndo iende watu wajue ni serious, nianze kutafuta hao maselebi sasa wakubwa. Nikisema nimechagua Khaligraph, wewe kuwa ready.
Kuna hawa si ulichagua, mpaka unacheka kumbavu hii.
Hey,
Mpaka mtu anacheka. Kwa hawa si ulichagua, kuna hawa si walikucontact.
bro,
Ombe bro, ni ukweli, ni ukweli.
ni ukweli. Naambia hey, ama nikutumie nini?
Tulia.
Si nikaona Wakenya kuna venye hawajaanza kuniamini, so lazima utafute vitu strong wa kuamini. Nikasema kitu strong itakuwa gani juu hawaniamini? So lazima IShowSpeed ama manager wake ama timu yake wanitext wapi WhatsApp iwataamini. Ndo nikakumbuka kumbe kazini ya ule Frank ako majuu, ako USA. Nikasema sawa, kuja. Nataka unitext uniambie hivi hivi na hivi. Akatext karibu mara tatu but hakuisema vizuri. Nikasema we nichapie kama mtu amekaa US, Black American amekaa US. Juu amekaa huko, akaichapa. Ku screenshot kuweka hivi. Sasa hiyo ndio iliharibu maneno. Sasa maceleb sasa wakaanza kujileta sasa vizuri. Kumbe nikajua watu wanakuanga na sudo ya kupimia watu. Kujileta, nikasema sawa. Hapa siitishi mtu do. Hiyo kwanza ni rule namba 1. Hata ukuje na bilioni 1 sichukui pesa kwako. Hata ukuje na 10 bob sichukui. Juu mimi najua nikichukua. Yes, hiyo time niko na njaa, hata rent sijalipa. Hiyo time pia ukumbuke kuna time nimekuja, so unajua timu yangu hao wenye wanajua. Naambia hadi ule videographer wangu original yeye ajui, anajua ni ukweli. Mbea Vindee manze, congratulations manze. Congratulations walai, tunaomoka walai.
Bana, tulikwambia kitu tume make it.
Tunaomoka. So
Kwambia one day.
nimefika wapi?
Sasa umefika kwa maselebo amejileta.
Maselebu sichukui shilingi, maselebu amejileta.
Lakini utai uchukue shilingi hata moja.
But ikabidi nimerudi kwa drawing board tena. Speed ukumbuke ya kwa Angola. Najaribu ni guess ataenda country gani next. Juu nikiguess right watu wataniamini. But team ikaniambia relax, usigezwe, acha ende next. Juu hapo ilikuwa ngumu. Sasa hapo nilikuwa tu nimekaa kompi yangu kila saa. Mimi nilikuwa nalala saa 10 asubuhi naamka saa 3 asubuhi.
Una monitor who boys?
Na monitor map pia, na monitor map, na monitor naingia amefollow watu wa gani. Hapo ndo nikapata manager wake nikamfollow. Hapo ndo nikapata account ya bouncer wake nikafollow.
So na monitor watu wangapi?
Watu watatu.
Watu watatu. Haya, nikasema hapa itabidi niingize celeb moja box. Nimuingize box ingiane. Nika DM celeb fulani hakujibu. Nikasema sasa itabidi ni do kitu itakasirisha Wakenya. Nini itakasirisha Wakenya? Ambia unapeleka IShowSpeed huko pale hawataki. Nikasema so hi chat. Mimi nataka nipeleke IShowSpeed Kibera ama Kawangware ama wapi? Bas, sasa Wakenya wakaanza kujam. Wakaanza kujam. Vindee usipeleke IShowSpeed huko. Vindee, Vindee. Kasema okay. Ukumbuke hii pressure naweza ihold. Juu niliihold, watu wakiniingilia nimeblock mamangu. Na block aje mamako? We umelaaniwa, we ulishapata laana. Ile ni sasa nikaanza kuihold. Ile ndio ilinifinya, but nilisema sitaki kusema ni prank, acha niendelee.
Wacha iende mpaka mwisho.
So ndio sasa watu waamini lazima uingie wapi? Huko ghetto.
Wewe ni huyo mpaka.
Lazima uingie ghetto. Comment section yangu, unajua mimi ninapostingi picha hivi nauliza watu nikuje wapi next. So hapo ikanipea hint. Kuna watu walikuwa wananiambianga niende nipige content Kawangware. So nikajua nikiingia Kawangware ground niko nayo, niko na mafans huko. Haya. Ndo pia niingie huko nikapiga hesabu, lazima nitafute streamer mmoja Kenya niingie naye huko.
Kenya tuko na streamers.
Kuna streamers bro, hii ndo maana nilikame up na hii kitu, watu wajue kuna talent tuko nayo yenye wajui.
Ah, huyo streamer ni mgani?
Tuko na streamers. Kuna boys anaitwa Lumu.
I promise you I have never heard of him.
Nikamchukua kwa timu yake, ako na boys fulani anakaa mlami mlami. Si nikaingia nao Kawangware. Hata yeye pia nilimprank, yeye alijua ni ukweli, ni Speed. Akakuja hadi Tao. Akakuja hadi Kawangware, bro kuja Kawangware nataka tuchukue video nitumie management ya Speed. Ndo aone wewe pia ni streamer.
To fast Adokalipa hebu to fast forward before to the show.
Akalipa Uber akakam.
So hii time sasa now of course now hata wewe mwenyewe sasa unaanza kuona wapi wewe sasa umeshtuka juu umse amefika. Then kuna hii video ya ndio sasa yeye ako kwa mat na wewe uko ndani ya ETX. How did it feel wakati mlisalimiana? Alikuwa anakujua, timu yake ilikuwa kuna
Bro, Speed ananijua bro.
Ah.
Ah. Kolo Blue alisema aje, Vindee push. Kolo Blue aliniambia Vindee push. Kwenda Speed kuniangalia, kumbe akani notice bro.
Kwa juu ndio mzee.
Kumbe nile design wewe, so hujanifollow IG, hujanifollow but unanijua. Kumbe Speed ananijua. Nikamwambia hey dog, my dog.
Uf, wo.
Nikamwambia hey my dog, ndakasema ah, kwanza kaniangalia vizuri. Na hapo hiyo commotion yeye akaanza kuboeka kwanza. Hey my dog. Akaanza hu hu. Mi pia hapo nikampigia top shot, top shot, top shot.
Pia kabweka pia eh.
Kadere hapo ndo kuna venye alirudi, but alikuwa anataka hiyo more interaction.